Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Leo nataka nikupeleke eneo la mji wa Bethlehem. Bethlehem ni mji wa kihistoria kwa sababu ulikuwepo tangu zamani sana, na Bethlehem ndiko nyumbani kwa Mfalme Daudi, na Yusufu ndiko alipokuwa anatokea kwenye mji wa Bethlehem, na alikuwa ni Mwefrathi wa Bethlehem. Lakini tunapotembelea mji wa Bethlehem huu kuna mambo makubwa matatu ama manne. Jambo la kwanza, tunakwenda kuliona shamba la Boaz. Shamba la Boazi utalisoma kitabu cha Ruth sura ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tunaanzia kwenye shamba la Boazi kwa sababu ndiko nyumbani kwa Mfalme Daudi. Ni nyumbani kwa Mfalme Daudi, na ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi. Maana yake tunataka kuona kwamba Kristo Yesu yeye ni mwana wa Daudi kwa sababu Yusuf alikuwa anatokea Bethlehem, na Bethlehem ndiko Yesu alikozaliwa. Lakini kwenye shamba la Boazi hapa kuna jambo moja kubwa lilitokea. Ukisoma habari kwamba wale wachungaji wa kondeni walioletewa habari na malaika Gabrieli kwamba katika mji wa Bethlehem amezaliwa mfalme wa Wayahudi, wakatoka pale wanatangaza. Hawa wachungaji wa kondeni walikuwa wanachunga katika ili shamba la Boaz, linaitwa konde kwa sababu ilikuwa ni shamba la kilimo, na wachungaji wa kondeni walikuwa mahali hapa, ndipo walipokuwa wanachunga kondoo zao. Unaweza ukaona kwenye picha hapa kuna mwamba ambako wachungaji wa kondeni walikuwa wanakaa chini ya jabali pamoja na kondoo zao kwa ajili ya kuwahifadhi kama nyumba zao. Lakini mahali hapa kumejengwa kanisa la kumbukumbu.
Kwa ajili ya ukumbusho kwamba malaika Gabrieli alikuja mahali pale kwa wachungaji wa kondeni akatangaza habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na wao wakaondoka wakatangaza habari hizo katika mji wa Bethlehem. Kwa unaweza ukaona kwamba kwa nini walienda kwa wachungaji wa kondeni. Waliamini kwamba wachungaji ni watu ambao wanaongea sana, na habari ile ilienea kwa sababu waliwatumia wachungaji wa kondeni. Maji hapa ni kwenye Biblia inasema wachungaji wale walitokewa na malaika anawaambia kwamba mtoto Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Hapa tulipo ni Bethlehem, na hili ni konde ambalo wachungaji walikuwa wanachunga. Historically, ukisoma kitabu cha Ruthu, hii inaonekana kwamba ilikuwa ni shamba la Boaz. Kwa hiyo mara nyingi kwenye Biblia unaposoma unasoma habari za konde, konde, konde ni nini? Konde lilikuwa ni shamba, shamba lilikuwa linamilikiwa na nani? Lilikuwa linamilikiwa na Boaz. Na ukisoma kitabu kile cha uzao wa Yesu unamuona Boaz anatajwa, Boaz anatajwa. Kwa hiyo moja kwa moja hapa niliposimama ni kondeni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona umuhimu sasa wa kuja nchi takatifu. Vitu halisia vipo, hili shamba limetunzwa, lina miaka na miaka. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Nafikiri andiko zuri la kwanza kwa maelezo ya kihistoria. Bwana asifiwe sana. Amen. Of course tutasoma kama mstari kadogo tu kamoja, lakini inasema hivi, Ruthu sura ya kwanza hili. Anasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, naye na mkewe na wanawe wawili, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe aliitwa Naomi, majina ya wanawe wawili Mara na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehem. Sasa nafikiri alivyokuwa anaeleza, alieleza kwamba hili ndio lilikuwa shamba la nani? La Boaz. Sasa nafikiri baadaye tutaelezana kwa kukomboa wakati kwamba Boaz anakujaje, anakujaje, anakujaje mpaka anamuoa, mpaka anakuja kuzaliwa nani? Yesu Kristo kwenye ile cheni. Lakini ukienda mwisho pale inaeleza waziwazi. Labda tukaangalie mstari wa mwisho. Ukisoma basi Boazi akamtoa Rutu, ile sura ya 3, sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18. Anasema basi Boaz akamtoa Ruth, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kumchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali una jamaa aliye karibu. Jina la huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtua yule mtoto akamweka kifuani mwake, akawa mlezi wake. Na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamuita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vizazi vya Perez. Perez akamzaa Esron, na Esron akamzaa Lam, Lam akamzaa Abinadab, Abinadab akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz, Boaz akamzaa Obed, Obed akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Bwana asifiwe. Tunakwenda sura ya pili Injili ya Luka, sio? Sura ya pili Injili ya Luka
Shamba la Boaz. Lakini na inaitwa Boaz Field kama kawaida. Lakini hoja ya maana hapa ambayo sisi tunakuja kuiona ni kwamba watu wa kwanza kumtembelea mtoto Yesu alipozaliwa, hiyo ndio tunayotaka kuileta hiyo. Wa kwanza walikuwa ni wachungaji walioko kondeni.
ambao ni mstari wa 8. Labda ni usome huo mstari.
Labda asome huo mstari afu tufanye connection.
Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji waliokaa kondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu huku. Malaika wa Bwana akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema na furaha kuu iliyokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi la ng'ombe. Mara walipokuwa pamoja na huyo malaika, wingu la jeshi la mbinguni yakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu ya mbingu na duniani Na iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Naomba unisikilize. Jambo la maana hapa kwetu sisi wa Kristo sio kijiji kilijengwa lini, kilijengwa na nani. Wachungaji wa kondeni ambao wanatajwa walitokewa na malaika kwa mara ya kwanza mara baada ya Yesu kuzaliwa. Hao wachungaji konde walilokuwa wanachunga, konde manake ni shamba, walikuwa wako hapa wanachunga kondoo wao. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Na wakati wanachunga hapa, malaika wa Bwana akawatokea akawaambia, jamani, nendeni kule, kuna mfalme amefanyaje? Amezaliwa, mkamuone, na ishara mtakayoiona mtoto mchanga amelazwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda huko ambako malaika aliwaelekeza wachungaji wafanyaje? Waende tukapaone. Iko sawa sawa mpaka hapo?
Amina.
Kwa kama haitoshi ni kwamba Yesu alitembelewa na watu wakubwa wawili akiwa mchanga, anazungumzia. Wa kwanza walikuwa ni wachungaji wa kondeni ambao konde lenyewe ni hili. Connection hapa mpaka Bishop amesoma kwenye kitabu kile cha Ruth ni kwamba kumbe lile konde Injili haisemi ni la nani. Hilo konde ni la Boaz.
Amina.
Wale wachungaji walikuwa hapa kwenye konde la nani?
Amina.
La Boaz.
La Boaz.
By the way, Boaz alikuwa ashakufa miaka mingi. Bila shaka wajukuu zake ndio walikuwa wanaendeleza hiyo kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa walitoka hapa kwenye konde la Boaz ambalo mnakumbuka Naomi na Ruth. Mpaka alikuwa anaokota ile miganda. Unaweza kupata injili kubwa sana hapo.
Amen, amen.
Walikuwa wanaokotea hapa. Wakatoka wakaenda kumuona Yesu, na watu wa pili waliokuja kumuona Yesu ni wale mamajusi wa mashariki, nao walikuja kumuona Yesu. Ila wao walikuta ameshatoka kwenye holi, alikuwa tayari ameshaenda wapi? Ameenda nyumbani. Tukitoka hapa tuelekee hapo anapotupeleka, tuunganishe historia kutoka hii ambayo tumesoma na hii ambayo nimeeleza, tutapata connection nzuri zaidi.
Amen.
Barikiwe.
Hapa anakotupeleka hapo ni kwenye sio Yesu alikozaliwa.
Amina.
Hapo ni kwenye nani? Ni kwenye walipokuwa wanakaa kondoo zao kama nyumba yao, nyumba ya mchungaji, yani ya wale wachungaji.
Yeah.
Alikozaliwa ni kule tutakapokwenda.
Yani itabidi tusafiri tutoke twende huko ambako walielekezwa na malaika, ambako Yesu amezaliwa. Kwa hapa saizi ni kwa wachungaji, leo hili ni shamba, wachungaji wa kondeni.
Lakini
Kwa tuko kondeni,
Oh.
walipokuwa pale walikuwa,
naenda kuona walikokuwa wanakaa.
Safi sana,
kwa nini
Yeah.
safi sana.
walikuwa hapa, walikuwa wanakaaje? Ndio tunaenda kuangalia pale.
Wanakaaje ndio tunakwenda kuangalia.
Okay, before we go, shall we take around down to see all the area?
Safi sana.
To see what is so important there.
The field.
Anataka tuone shamba, ni vizuri. Ukisema konde mwingine anawaza na mpunga na nini.
Hili ndio lilikuwa konde la wachungaji.
But the ceiling only the oldest.
Karibuni kwenye nyumba ya wachungaji.
Yeah. Ceiling the oldest,
Kwamba hii paa ya juu ndo ilikuweko miaka zaidi ya 5000 iliyopita.
5,000 years minimum. Winter time with sheep lived inside, summer time outside.
Kwamba wakati kunapokuwa na baridi, wakati wa winter kondoo wanaingia ndani pamoja na watu, lakini wakati wa jua kali au wakati wa joto wanatoka nje.
Okay, one information very important.
Taarifa ya msingi zaidi au ya maana sana,
Why shepherd in this area? We speak about Boaz, we speak many things. Why the shepherd in this area? Because this is good sheep for sacrifice for temple for Jerusalem.
kwamba hili lilikuwa ni eneo maarufu kwa ajili ya kondoo waliokuwa wanatumia kutoa sadaka Jerusalem, kwenye hekalu la Jerusalem.
Yeah, okay. If you want to something to do?
Yeah, endelea.
Yeah, okay.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tulipokuwa tunaelezwa habari za wachungaji wa kondeni, wachungaji, sasa humu ndio kama walipokuwa wanalala kondoo wao, lakini haya mapango pia ndio walikuwa wanatumia kama nyumba zao wakati wakiwa kwenye shughuli hizi za uchungaji. Nafikiri hakuna jambo kubwa humu ndani la maelezo ya ziada, isipokuwa kwamba hili pango limetunzwa, ni mojawapo ya mapango yaliyokuwepo kwa lengo fulani la kwamba kumbukumbu iwepo ya kihistoria. Nafikiri hata kule kwetu nyumbani mapango yapo japo yatunzwi, lakini babu zetu walikuwa wanaishi kwenye mapango, ni jambo la kawaida karne hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ilikuwa ni shamba, ilikuwa ni pango, walikuwa wanaweka mifugo yao humu. Anakuambia wakati wa joto wanakaa humu na wakati mwingine wanakuwa nje.
Ninaamini mpenzi mtazamaji wangu umeweza kufurahia kuona hao wachungaji wa kondeni mahali walipokuwepo, na konde lenyewe umeliona na shamba la Boaz umeliona. Ukija kutembelea katika mji wa Bethlehem unaweza kufika mahali hapa, ni muhimu sana kwa ajili ya historia. Pametunzwa kama unavyopaona, hapajajengwa jengo lolote, kwa sababu Yesu Kristo naye ameandika historia yake na maeneo haya yametunzwa na yanaheshimika. Lakini kitu kikubwa cha pekee ni kwamba Bethlehem hiko mikononi mwa Wapalestina. Utawala wa Palestina ndio unaotawala hapa Bethlehem. Mungu akubariki.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa Majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.